Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu tena katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja. Nikualikae mimi ni Rashid Salim Mohamed na mgeni wangu katika studio ni Sheikh Salum Msabah. Kama ada mtazamaji, huwa tunazungumzia baadhi ya maswali ambayo yanaumiza vichwa vya watu mbalimbali duniani. Lakini kupitia kipindi cha Uislamu kwa Hoja unapata kupata ufafanuzi wa kina kutoka kwa Sheikh Salum Msabah ukiwa nami hapa katika studio za Al Fatah TV Online. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri, asante.
Mashaallah, karibu tena. Mashaallah. Watazamaji wetu wanafurahi sana, wanastafidi sana katika mambo haya kwa sababu siku hadi siku wanasema tunagusa vitu ambavyo ni muhimu katika maisha ya kila siku.
Basi Mwenyezi Mungu inshallah yaandike katika mema yetu, tufurahie peponi inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, leo kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kutokana na mambo yanavyokwenda sasa hivi, viungo vya nguruwe kutumika katika mwili wa binadamu vinatumikaje, inakuwaje, vitio katika mwili wa binadamu? Uislamu kwa Hoja, hii ni fursa sasa uweze kujua na Uislamu unazungumziaje. Karibu sana Sheikh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nakiri kuwepo kwa changamoto hiyo kwa watu ambao wanafuatilia mitandao na maendeleo ya sayansi na teknolojia duniani, ili wameshaliona sasa kwamba madaktari bingwa duniani wamefikia mahala wakasema kuwa ndani ya mwili wa nguruwe viko viungo ambavyo vikitolewa akaingiziwa binadamu vinaweza kufanya kazi sawa na binadamu kuingiziwa viungo vya binadamu mwenziwe ndani yake.
Naam. Naam. Naam.
Na hii ni kwa sababu wanasema kuwa alivyoumbwa nguruwe na alivyoumbwa binadamu katika maumbile ya ndani ni mambo yanayofanana. Nafikiri nyewe waendeshaji magari mnaweza kufahamu kwamba ziko gari zinaweza kuwa na kabila tofauti, lakini spare zikafunga huko na huko.
Naam.
Na ziko gari hazifungi spare za huko, hazifungi upande wa pili. Sasa nguruwe inaonekana kama ana spare ambazo kwetu zinafunga. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, je, mwanadamu amefika mahala vifaa vya ndani vimeharibika na vya binadamu mwingine havijapatikana kumfunga, au hata vikipatikana itakuwa gharama yake ni kumuua huyu binadamu mwingine kwa kuokoa magonjwa au afya ya huyu binadamu wa mwanzo.
Naam.
Hatuwezi kumuua mtu kwa kuokoa mtu, itakuwa ni sifuri.
Naam.
Lakini je, tukimuua nguruwe halafu tukaingiza viungo vyake katika mwili wa binadamu kwa ajili ya kuokoa maisha ya binadamu, ili litafaa au halifai? Sasa hiyo ni changamoto. Na changamoto hiyo inakuja kwa sababu Uislamu unamzingatia nguruwe kuwa ni mnyama ambaye si halali kumla, na pili, wanazuoni wengi karibu wote wamefutu kuwa ni najisi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kama utachukua viungo vyake ukaviingiza katika mwili wa binadamu, sio umechukua najisi ya kudumu ukaiweka ndani ya mwili wa binadamu. Binadamu huyu kama ni Muislamu atasali vipi?
Naam.
Ataingia msikitini vipi? Atafanya ibada vipi wakati anayo najisi ndani ya mwili wake? Hii ndio changamoto iliyopo.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika tumempa heshima mwana wa Adamu.
Naam.
Heshima yote amepewa binadamu. Na katika nyingine anasema huwaladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndo ambaye ameumba kwa ajili yenu vyote vilivyomo ndani ya dunia viwe kwa ajili ya binadamu. Kwa hivyo mwanadamu kufaidika na chochote kilichoko duniani ni haki yake, kwa sababu yeye ndo ameumbiwa hii dunia. Hii dunia haikuumbwa kwa ajili ya wanyama wala miti wala hewa wala maji wala majini wala malaika.
Naam.
Hawa wote wameumbwa kumtumikia binadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Sujadu illa iblis wastakbara wa kana min kafirin. Aywa.
Na tulipoambia malaika sujuduni kwa ajili ya kuumbwa huyo Adam, na hapa naweka dokezo, watu wengi wanafikiri malaika waliambiwa wamsujudie Adam. Hapana, huko ni kumshirikisha Mungu. Hakuna anayesujudiwa katika viumbe. Sujuduni kwa ajili ya heshima ya kuumbwa huyo Adam. Asujudiwe Mungu kwa kushukuru kumuumba kiumbe huyo Adam atakayetawala ulimwengu. Ndio maana yake. Wakasujudu wote ukiondoa Ibilisi ambaye aligoma akajiona mkubwa. Sasa ikiwa malaika wamepewa amri ya kusujudu kwa ajili ya kuumbwa Adam, maana yake ni kwamba Adam ndio mtawala wa dunia na sisi ndio wana wa Adamu.
Naam.
Kwa hivyo ni watawala wa dunia. Kwa hivyo chochote cha duniani ni haki yetu kukitumia kwa ajili ya manufaa yetu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, na hatuwezi kuokoa maisha ya binadamu bila kumtia kiungo cha nguruwe, basi na atiwe kiungo cha nguruwe ili binadamu apone na nguruwe afe, kwa sababu faida ya dunia imewekwa kwa ajili ya binadamu, na hata faida ya akhera imewekwa kwa ajili ya binadamu, kwa sababu nguruwe hata kwenda peponi wala hata kwenda motoni. Atakayeingia peponi ni binadamu na atakayeingia motoni ni binadamu.
Kwa hivyo itafaa ikiwa imebainika kweli kiafya kuwa hakuna alternative, hakuna njia nyingine ya kuokoa maisha ya mtu huyu isipokuwa atiwe kiungo cha nguruwe, hapo itafaa. Ikiwa njia ni nyingine ipo, hapa haitafaa. Kwa sababu kwa nini uende katika jambo ambalo lina msingi wa haramu wakati lilokuwa na msingi wa halali ilipo?
Mm.
Na ndio maana sheria ya Kiislamu ikasema kuhusu vilivyoharamishwa, ikasema hurrimat alaykumul maitatu, Qur'ani hiyo, wadamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bi, mmeharamishiwa kilichokufa, damu na nyama nguruwe na kilichochinjwa kwa ajili ya mizimu asiyekuwa Allah.
Mm. Mm.
Lakini ikasema mbele, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakayelazimika kutumia vitu hivi si kwa kuvuka mipaka wala kwa uadui, basi huyu hana dhambi kwa kutumia. Sasa ile ilikuwa katika kula, lakini hapa katika kuokoa maisha.
Mm.
Sasa kula na kuokoa maisha, lipi kubwa zaidi?
Kula. Okay, kula manake ndio inakuja kwenye uharamu zaidi. Naam.
Sasa kama kula kwenyewe ndo kwenye uharamu kumekatazwa, basi bila shaka katika na kumeruhusiwa wakati wa dharura, na kuokoa maisha kutaruhusiwa wakati wa dharura.
Mm. Naam. Dharura.
Lakini bila shaka kesi hiyo inaitwa extreme case. Ni kesi ya aina ya pekee kabisa, mpaka ipate saini za madaktari bingwa, mpaka ipate saini za mufti mathalan, au mtu mwenye elimu na fatwa akaridhika kuwa kweli kwa mujibu wa maelezo ya madaktari hawezi kupona huyu mpaka kutiwa kiungo cha nguruwe au mbwa, basi hapa naye atasaini, na hapo tutakwenda na tutaokoa maisha yake, na inshallah taala mtu huyu atakuwa hajafanya makosa yote na ibada zake zitakubalika.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Wallahu a'lam.
Asante sana. Kwa kweli hii ni hoja, huu ni Uislamu kwa hoja.
Kabisa kabisa.
Asante sana. Nikushukuru sana Sheikh Salum.
Jazakumullah khair, ahsantum.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, basi hatuna la ziada sehemu hii. Pia tulikuwa tukizungumzia baadhi ya viungo vya nguruwe kuingizwa katika mwili wa binadamu pale ambapo inaposadikika kuwa vitampatia siha katika maradhi yake. Ni kwa mujibu wa Uislamu na wameweza kufaidika. Mimi ni Rashid Salum Hamed, niko naye Sheikh Salum Msabah. Tukutakie kila la kheri na endelea kututazama kupitia Al Fatah TV Online. Asante Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.